Nikajitoa ufahamu bure, tuseme labda shetani aliniingia sijui. Niliweka na yeye. Mtoto kamuelezea bwana. Baba, anko alikuwa anaingia ndani, alikuwa anakaa analala nani pale chumbani kwako. Aliongea yote yule mtoto bwana. Pale pale kutafuta njia iko wapi, nikaruka mpaka ukuta.
Yes, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Bdazzo Media. Ebana, leo tupo kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena. Kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba tunakupa burudani za mikasa, pia tunafundisha, tunaelimisha jamii. Hii YouTube channel ipo kwa ajili ya vitu kama hivyo. Huwa tuna watu wanakuja studio hapa, watu mbalimbali, na tunazungumza nao mengi kweli kweli. Na kama ni mfuatiliaji mzuri, basi nadhani kuna mikasa miwili mitatu ambayo tayari imeshapita, basi utakuwa umejifunza kitu. Umeona bana. Kwa na wewe hata pia kama unataka kitu kuwasilisha ili watu wapate kuona, dondosha comment yako hapo chini, tutaisoma. Pia nakukumbusha kwamba bado hujasubscribe, ndio mara yako ya kwanza, subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia na kupata hizi update mpya kila siku, ili usipite na jambo lolote. Naamini una enjoy, au sio? E bwana, leo studio tupo na mgeni wetu hapa, kama unavyomuona atajitambulisha yeye mwenyewe na tutazungumza naye mengi kweli kweli. E bwana bro, karibu sana. Kwa majina labda unaitwa nani?
Kwanza nashukuru sana kwa nafasi hii. Kwa majina yangu naitwa Mr. Ngasa, maarufu sana jina la Ngasa.
Okay.
Nikisema jina la Ngasa najulikana Msukuma, naeleweka hiyo. Mimi kwa kiufupi mimi na jambo ambalo lilikuwa niliwaza mpaka leo hii mpaka sipate picha baada ya kukoswa na risasi kupigwa. Kwa bado mpaka leo najiuliza hivi kwa nini mimi Mungu anipenda kiasi gani mpaka leo nipo hapa. Kwa ilikuwa ni kitu ambacho najiuliza sana mpaka leo na napenda nikizungumzie.
Okay, ndio maana ukaamua sasa ututafute na uwasilishie watu kitu gani ambacho kimekukuta.
Kweli kabisa.
Okay, labda tuanzie hapo. Ngasa ni kijana labda kutokea mkoa gani na kwa sasa unajishughulisha na nini?
Mimi Ngasa ni mtu wa Mwanza. Nimetoka huko mkoani kwa ajili ya kuja kupambana hapa Dar es Salaam katika mazingira mbalimbali ili kujipatia riziki. Mimi nitoka mkoani nikaja Dar es Salaam hapa kwa ajili ya nilikuwa mfanya kazi wa kuosha gari. Nilikuwa naosha gari inaitwa car wash, sawa sawa.
Kaoshwa.
Kwa hiyo nimeosha gari sana. Sasa kuna mdada mmoja au tuseme mama alikuwa ananitembelea sana, alikuwa anapenda sana nioshe gari yake kwa kila akija nimuoshe mimi gari yake. Kwa hiyo
Ilitokea nini au sababu ipi mpaka akakuelewa wewe, wakati kaoshi of course kuna kuwaga na vijana wengi wa kuosha magari? Kwa nini ni wewe? Ulikuwa unaosha sana vizuri au ilikuwaje?
kuosha kwangu mimi ni kawaida tu kama najali kazi yangu. Kwa hiyo lazima gari yoyote inayokuja lazima nitendee haki inavyotakiwa, naosha tu vizuri kama gari zingine.
Sasa.
Kwa hiyo niliosha sana gari, kila mama akishakuja hata kama mimi sipo alikuwa lazima mimi niwepo ndio nimoshe gari yake, lakini kama mimi sipo hawezi kumpa mtu yoyote kuosha gari zaidi ya mimi.
Sasa.
Kwa hiyo sasa imeenda kama mwezi hivi, yule mama ikabidi akaniomba nafasi ya kuongea na yeye. Akaniomba, kabla kuniomba aliniomba kwanza mawasiliano, nikampa namba yangu. Nilipompa namba baada ya siku mbili akanicheki kwenye simu. Shida yake kubwa kwamba tulikuwa shida alikuwa anataka tuzungumze naye.
Sasa.
Siku ya tatu alinichukua kweli akaniingiza, nikaingia kwenye gari yake, tukatoka maeneo ya pale Kaoshi. Tukaenda sehemu kidogo pale, akaniambia kwamba shida yake kubwa anataka anisaidie kwa sababu jinsi alivyoniona mimi kweli kwamba ni mtu ambaye ana jambo lake anaweza kunisaidia kwamba muonekano wangu kwanza ni mpole, mtanashati, ni mtu ambaye ana nidhamu, ni mtiifu.
Sasa.
Kama unavyoniona ni mtu wa huruma tu, sina shida yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo mama alimkubali sana yule kifupi kulingana na muonekano wangu na appearance yangu.
Sasa.
Kwa hiyo sasa ikafika hatua sasa yule mama akasema kwamba anichukue niwe naye nyumbani kwake kama maarufu houseboy.
Yeah, okay.
Nilikuwa kama houseboy kwake pale. Nilipofika pale nyumbani kwake pale nilikuta mazingira kama yuko yeye na ana familia kiufupi, ila mazingira yake ya kishua, yani mazingira mazuri yani.
Sasa alikuwa na nyumba kali tu kubwa nzuri safi, alikuwa na mdada wa kazi pamoja na mtoto kama na miaka 5 kwa haraka haraka, japo sikujua, lakini ni mkubwa ambaye kanajielewa hivi.
Mm. Mm. Sasa
Sasa ikaenda ikaenda ikaenda, mimi nikaanza kufanya kazi, kafanya kazi hapo.
kabla hatujafikia kwenda kwake, kuna maongezi yoyote labda mliongea, mlikubaliana kwamba wewe mfanyakazi wake au ilikuwaje mpaka ukafikia hatua kwenda kuishi kwake?
Kweli yule pale wakati tupo kwenye gari tulizungumza tu vizuri mpaka tukaelewana kwamba anataka yeye lengo lake atakuwa ananilipa kiasi cha pesa kizuri tu.
Eh. Mm. Mm.
Nafikiri kama ilikuwa kama 300,000.
Sasa.
Nikafikia piga mahesabu kwa haraka haraka huku pale kawash napata shilingi 10,000 20,000.
Mm.
Kaona hii nitakuwa ndo dili zangu nzuri ambayo hata mafanikio yangu nitatoboa maisha kupitia kwa dada huyu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo bwana tukaelewana pale tena, akasema huyu unaona kama vile anachelewa, wewe sio alikuwa wapi mwanzoni. Kwa hiyo aliponiambia hiyo issue nikakubaliana naye.
Mm. Mm.
Ikawa safi, ndo nikaenda pale kwake sasa. Kwa hiyo pale ikaenda kama mwezi hivi nafikiri.
Mm.
Nilikuwa simuona hata mume wake. Yaani yuko yeye na yule mtoto wake pamoja na mdada wa kazi. Na yeye mtu ameshemishe tu.
Sasa.
Kwa hiyo baada ya kuuliza ulizia akiwa hayupo, mimi naenda kufanya kazi za nje garden, kuweka sawa maua garden hizo, kumwagilia.
Mm.
Kwa hiyo nikawa mwenyeji, nikawa tayari mzoefu pale mazingira pale, nikawa nishazoea mazingira.
Ushazoea mazingira.
Nikajaribu kupeleleza japo yeye hata kama akiwa hayupo, nikawa naongea na yule mdada wa kazi.
Sasa.
Ongea naye mdada wa kazi, akawa ananiambia yule mume wake ni mtu ambaye wanaita watu wa nani wa engineer.
Mm. Ah, okay.
Kwa engineer si watu majengo, anachukua kozi jengo la serikalini hawa.
Wasimamia majengo haya. Mm. Mm.
Mara nyingi issue yake ilikuwa anafanyia
Okay.
Morogoro pamoja na Dodoma.
Mm.
Kosa alikuwa kikubwa nilikuwa ni mtu wa usafi safiri sana.
Ah, kutoka sana.
Ehe, sasa ikaenda ikaenda ikaenda, sasa nyumbani hapa ikapita kama mwezi mzima.
Mm.
Mwanaume nimeshazoea mwanaume hayupo. Kwa hiyo nikawa mtu ambaye yani wa kujiachia sana sasa.
Mm.
Kujiachia kwangu mimi mpaka mdada wa kazi akanielewa bwana.
Mm.
Akanielewa, ikaenda ikaenda maana pale huyu jinsi alivyonielewa hivi sasa inakuwaje huyu sasa?
Mm. Vipi?
Wakati huo ananielewa, anavyoniletea makeke makeke yule nanili yule binti yule house girl yule.
Mm.
Nikasema wasije kanizarau bure. Bwana si nikaweka.
Ehe.
Kaweka yule dada yule. Wakati huo alinileta naye mtu wa mishemishe naye akawa hayupo hivyo, akishakuja tu mazingira fresh, ikaenda ikaenda ikaenda. Sasa yule pale na mama yule naye akawa sasa mtu ambaye kumbe jambo lake moyoni, mpaka nilikuwa tayari nishakuwa mzoefu, nina kama mwezi mmoja hivi. Wakati
Tayari upo ndani unafanya kazi yani mwezi mmoja ni katika mazingira tayari una mwezi sasa kwenye hiyo nyumba.
ya tuna mwezi kwenye nyumba tunakula, wakati huo tulikuwa tunakula, siku nakumbuka
Mm. Mm.
mwenye nyumba pale tuko kifamilia kiujumla, yani kwa wote pale.
Mm. Ina maana baba yupo, mama yupo na watoto kama ulivyotuambia, si ndio?
Sasa kweli walikuwa watu wote pale.
Okay.
Sasa mama mwenye nyumba pale wakati tunakula pale, chini ya mguu wangu aliubinya, alipeleka mguu wangu pale kaubinya.
Mm. Yaani yeye tuseme mguu wake yani alikuminya hivi, yani alikugusa ni chini wakati mnakula mezani.
Akaniminya pale, nigusa pale. Akanigusa. Mimi kaa pale kwa haraka haraka, na mimi kwa vile mtu mzima pale nikafikiria kwa haraka haraka, nikamwangalia pale kichini chini hivi.
Mm. Mm.
Nikamwangalia sasa watu wazima naelewa, na mimi nikakausha, nikavunga hivyo hivyo. Kwa hamna mtu yeyote aliyeelewa pale. Mimi nikaelewa na kwa sababu unajua utu uzima dawa nao dawa.
I say. Mm. Mm.
Ikawa hivyo. Sasa ikaenda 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 sasa pale sasa baba mwenye nyumba kabidi alikuwa na harakati za kwenda mkoani sasa kwa kuanza kazi zake huko.
Mkoani za kutoka. Eh.
Aliondoka na mimi nikaendelea na kazi zangu za garden kama kawaida.
Ila tukumbuke kwamba ulivyominywa wewe ilikutengeneza picha gani kichwani mwenye nyumba kuminya mguu?
Nilijiuliza mara mbili mbili sana, japo yani nilikuwa nafikiria, lakini ikawa kwamba alikuwa anafikiria kwamba mbona kama hii hali ni ya nani ya malavudavi sana.
Mm.
Kwa hiyo sasa nikasema ngoja tuone hiyo movie inaelekea wapi. Ehe, kwa hiyo sasa kumbe nakuelekea ni kule kule ambako watu wazima naelewa. Kwa hiyo sasa pale bwana
Mm. Mhm.
alipoondoka yule mzee wa pale kabisa, mimi nikawa nikaendelea mazingira yangu pale.
Mm. Yaani baada ya mwenye nyumba kupata kazi, kupangiwa kazi ya nje ya mkoa sasa.
Nikaendelea mazingira pale, yule mdada yule mama pale akawa sasa Anaagiza chumbani, anaagiza niletee kompyuta yangu, namfuatia, baada ya mfanya kazi nafuata mimi sasa.
Mm.
Sasa nikasema haina shida bwana. Yaani najiuliza hizo mara mbili mbili moyoni mwangu, nikasema fresh.
Mm.
Nafuata mara kasahau simu huko chumbani, namfuatia, ananiambia mwenyewe, siwezi kujipendekeza. Kwa hiyo akiniambia namfuatia, naenda kuchukua namletea hivyo yani. Akiwa mara anifundisha mimi jinsi anavyofanya fanya mambo yake na mimi.
Eh. Kwa hiyo tayari mkawa yani mpo na ukaribu yani.
Tumeshakuwa karibu wewe.
Mm.
Sasa hii nyumba kubwa sana. Kwa hiyo dada kazi naye ana chumba chake kwanza huku. Mimi na chumba changu humu ndani humu ni mambo ambayo hata yeye hawezi kujua mtu yote. Ni ngumu sana kugundua mtu.
Mm. Mm.
Labda mtoto yule mtoto alikuwa kidogo mapepe kidogo.
Mm.
Muda mwingine kitukuta pale tuko chumbani pale, si mtoto naye ataangalia tu hivyo tu, ataangalia anko anko, vipi?
Ah. Mm. Mm. Mm.
Nini? Namwelekeza mazingira.
Mm.
Kabla kompyuta sina mambo mengi kompyuta, kuna magame, kuna manini mle. Kosa pale mara mnagusana na ule nani na ule mama mwenyewe tena hivyo, yani nishazoea, unajua mazoea mwenyewe mabaya bwana.
Mm. Ah, I see. Sasa mtazamaji, kama ulivyoona hapo mkasa, unaona unaelekea kwenyewe. Tayari mwamba ashaingia ndani, ashakaribishwa mjengoni. Yupo baba mwenye nyumba kapata safari ya kwenda Dodoma, eh?
Dodoma.
Dodoma kikazi. Umeona bana?
Engineer huyo.
Alituambia, ametuambia kwa ni engineer. Kwa hiyo ina maana sasa tayari mahaba ya mama mwenye nyumba na mama mwenye nyumba na huyu mfanyakazi ambaye tunazungumza naye hapa, tayari kama ukaribu umekuwa ukaribu wa mno uliopitiliza. Na ukikumbuka mwanzo alimminya mguu chini ya meza pale. Sasa anyway, ngoja endelee kutuelezea mwenyewe nini kilicho happen. Baada ya ukaribu ule, mama mwenye nyumba kukaribisha hadi chumbani kwake, kwanza kufundisha mambo yake ya kompyuta. Nini kiliendelea?
Iliendelea hivyo sasa, akafika hatua sasa mimi bwana mama mwenye nyumba nikajitoa ufahamu bure, tuseme labda shetani aliniingia sijui, niliweka na yeye.
Yaani tuseme ulitembea naye.
Ewa, nililala naye, sio kutembea naye, nililala naye kabisa.
Aise?
Je, kutembea naye labda umeenda shopping huko ndo kutembea naye, lakini mimi nilala naye chumbani pale pale.
Mm. Aise?
Nikaweka. Nilipoweka pale, fresh. Kaenda kaenda tukaendelea, maana maravu kama yote yani fresh.
Yaani tayari tuseme sasa nyie mkawa kama wapenzi.
Ewa.
Alafu ukumbuke kwamba ulituambia mwanzo pia ulikuwa na mahusiano na mdada wa kazi.
Mdada kazi na yeye sasa tayari ashaniwekea na mimi hawezi kunidharau kwa sababu mimi tayari hata kama ishamuweka huyo mtu kushamuweka anaanza achukulia kama vile poa fulani, lakini mimi aniona sasa huyu jamaa tayari ashakuwa ndo ana kirungu.
Mm. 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 Mm.
Makali anayo na nini hiyo?
Mm. Mm.
Mpini anao.
Mm.
Kwa hiyo ni kwa kote kote hawezi kunifanya chochote.
Mm.
Naweza kumwambia bwana lete chakula, fua nguo zangu, nishajiachia tayari hapo kama kwangu yani.
Mm. Mm. I say, okay.
Imeenda amala siku na siku bwana yule baba mwenye nyumba ashangaa kaingia.
Mm. Hajatoa taarifa.
Aliingia bila taarifa na kitu sio kawaida yake. Kwa hiyo nilishangaa kiufupi pale. Nilishangaa sana sema sasa hapa ukisikia shetani ameingia ndo huyu mwenyewe sasa hapa. Aingia yule baba mwenye nyumba sasa pale alipoingia pale,
Mm.
kuna hiyo nyumba ina milango kadhaa. Kwa hiyo sasa mimi kuna milango nilichoropoka nikatoka.
Mm.
Akaingia pale nikamfungulia pale akananilia akawa sasa pale nime pona pona yangu hapo. Lakini sasa kwa haraka haraka mazingira kaona kama vile hayaelewelewi kwa mimi kwa tayari nishamjua.
Mm. Haelewi. Mm.
Kwa hiyo kumwangalia tu mtu anajua huyu hapa ana hali hapa leo ana hali hapa. Kwa sasa kaenda ikaenda. Sasa siku na siku sasa akatoka out pamoja na kale katoto kale.
Mm. Mtoto wake.
Kale katoto kale. Unajua watoto wakishoa wajanja janja sana.
Yeah.
Kanunulia midoli si nini masaza kama yote. Kwa hiyo mtoto pale waliporudi pale tuko sebuleni pale mtoto amefurahi sana, mtoto yani anacheza sana vile vitu mami akaanza kama kuropoka. Mimi nasema kuropoka japo alikuwa kwenye kweli. Alikuwa kwenye kweli ile mimi nilikuwa naona analopoka kwa sababu vitu alivyonunuliwa vinamfanya sasa mtoto aanze kukumbuka vitu vya ndani viko vinafanyika kabla yeye hayupo, mzee kabla hayupo.
Mm. Ndio.
Akaanza kusema anko, twende na leo chumbani.
Ae.
Ananiambia tena mimi. Sasa mimi sasa kinisema hivyo mtoto tena mimi naumia huku moyoni.
Mbona alikuwa sasa unaogopa kwanza, vipi tena?
Naogopa moyoni. Umeona bwana? Sasa hapo tunapoongea hapa mama mwenyewe naye yupo hapo. Sasa mama Yesu wa kwanza aliposema hivyo mtoto akamshusha shusha kidogo mle na nini, baba alikuwa bado hajaelewa.
Mm.
Mtoto yule mama akamshusha shusha fulani akamchukua akamtoa kama vile ampeleka sijui mara yani hivyo yani.
Mm. Mm. Mm.
Kampeleka chumbani, kumpeleka chumbani kule kama vile kambadilisha nguo, wakati nguo amebadilisha mara huu mso muda mrefu, kabadilisha tena mara pili. Yaani haelewi anafanyaje, lengo kwamba tu mtoto asije akaongea.
Akaongea ukweli kitu ambacho vilikuwa vinaendelea nyuma hapo.
Sasa ewa ikaenda yule mtoto akitaka kuongea anamvuta pale, anamkumbatia, anataka kumbembeleza. Ukiangalia mtu mzima afu hiyo tabia haufanyangi siku zingine, mbona leo nakuwa hivyo? Sawa. Sasa pale baada ya kuona yule mzee kwamba kama vile mtoto kama vile anakatishwa mazungumzo yake, yule mzee hapa akamruhusu mama amwandae tu vizuri, apendeze vile vile kama kawaida, akakaa vizuri. Mzee akaondoka naye, walielekea beach. Walielekea kule beach kule, kumbe baada ya kuenda kule beach ndo kaenda kumuuliza sasa kicho kinaendelea huku nyumbani. Mtoto akamuelezea bwana, baba, anko alikuwa anaingia ndani, alikuwa anakaa analala nanili pale chumbani kwako. Aliongea yote yule mtoto bwana. Kwa baada ya kuongea yote pale, yule mzee naye mtu mzima naye akasema hii swala hii siwezi kukurupukia. Fikiri kabla utenda. Kwa hiyo bwana mzee akatoka kule, wakarudi wote pamoja, wamenunua vitu vyote, masakasaka kama yote pale, wakarudi nyumbani fresh. Sasa wakati huo sasa ikaenda ikaenda ikaenda, waliporudi tukaendelea kuishi tu fresh, lakini sasa mdada wa kazi hali yake sio nzuri. Sababu kumbuka nishaweka sahau hilo kwa sasa kwa vile uko vizuri, kumbe ana mimba. Yule mama mwenyewe tu kumbe wanawake pale ilienda muda kidogo kama miezi miwili hivi, miwili ya miezi miwili hivi. Miezi miwili kasoro yafikiri. Sasa wakawa haiko sasa. Siku tumekuja amekuja sasa yule nani yule mzee alikuja na vitu vingi tu kwa ajili ya yani kama chakula. Tupo kwenye mezani pale kwa ajili tule sasa pale mezani, yule mama akawa sasa chakula jisikii kula. Kwa sasa pale mzee akajua kwamba hii sasa hili swala lishakuwa kubwa, ikimoyomoyo nafikiri. Kwa sasa kawa pale pale sasa kabidi apange namna ya kwenda, kwa sababu mdada yuko anaumwa yule mdada wa kazi, na huyu naye hata chakula jisikii kula. Alisema jisikii kula. Lakini dalili yake ukimwangalia mtu kama vile hayuko sawa. Akapanga mzee siku ya kwenda kupima wote, na ibaki ni mimi tu pale.
Se?
Basi bwana ikaenda ikaenda, walienda waenda kupima pale, wote wana mimba bwana.
Zote za mu inaonekana wewe ndio ulihusika hapo au matokeo yalitokaje?
Wagundulika wote wana mimba, ila sasa yeye alikuwa shajua kwamba ni mimba kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wa kusafiri. Sasa wakati wanarudi kutoka hospitalini pale, kwa sababu niliondoka familia nzima, nimebaki mimi peke yangu hapo nyumbani, naendelea ndo mazingira yangu ya nyumbani ya nje za nje pale, yani ziko safi kabisa, yani kwa sababu ya napambana mimi.
Na unaendelea na kazi zako za kila siku. Ina maana baada ya mzee kukosakosa sasa gari za kidogo gonge mguu.
Pale akabidi sasa mzee aliposimama pale akakimbilia, ananiambia simama tu, simama hapo hapo. Sasa simama hapo, mimi sikawa sielewi. Pale pale kumbe ana haraka zake, anakimbilia ndani kwanza. Sasa yule mama huku akawa sasa ananiambia wewe kimbia, kimbia ondoka. Waliporudi mzee alioingia ndani kurudi huku akana kumbe katoka na bastola.
I see.
Akatoka na bastola pale, kapiga bastola yake, kumbe kaja sijui kanikosa sijui malaika naye ana yupo kazini, kanikosa pale kapiga ukuta. Hii na mimi nilipoona tena hivyo tena. Bado kijana pale pale kutafuta njia iko wapi, nikaruka mpaka ukuta. Ruka upande wa pili pale, hiyo kaanza kupiga juu ovyo ovyo tu mabastola, pika ovyo ovyo tu, sio napiga kwa napiga juu, sio napiga ukuta, kwa sielewa kwa sababu tayari nimeshaingia upande wa pili pale, nishakimbia tayari, niko ndugu tayari na speed 120.
Nduki.
Nikakimbia pale sasa, ikawa sasa mimi ikawa sipo tena pale. Niliondoka kama nilivyo.
Hivi ulijua labda chanzo kilichofanya labda uondoke pale ni nini, yani sababu iliyofanya uondoke?
Nilipoondoka pale sasa ikawa sasa imeenda imeenda sasa yule mdada kazi imepita muda kidogo, dada kazi akaja nipigia simu. Kanipigia simu akaniambia bwana, siku ile bwana, siku tulienda kupima pale tuligundulika tuna mimba, mimi na mimba na yule mama ana mimba. Kwa wote wana mimba.
Mimba iliyohusishwa ni wewe.
Ni mimba na kwangu ndio.
Wewe ndio uliwapa mimba mke wa boss pamoja na mfanyakazi wa ndani.
Pamoja na mfanyakazi wote niliopa mimba. Sasa wakati anaongea yule dada, kwanza kabla ya yote nikamuuliza uko wapi? Akaniambia hapo kijijini.
I see.
Kijijini tena eh. Kwa maana hiyo sasa kwa haraka nikajiuliza kumbe yote haya mpaka kijijini yote ni mimi. Chanzo ni mimi kweli. Yule mama mwenyewe Siku hiyo hiyo alifukuzwa na yeye, akarudi kijijini na yeye. Kwa sasa chanzo yote kwa yote na yote hayo ni mimi mwenyewe. Unamwangalia mtu mpole, mtanashati, mtiifu, namuona huyu ndo kila kitu, kumbe matokeo yake ni kama hayo hapo.
I see.
Kwa sasa ikaenda pale bwana, ikawa sasa mimi nikakosa cha kufanya pale, ikawa imeishia story kama hapo.
Labda una sema mkasa wako kidogo sio poa. Vijana wengi of course wanapata fursa lakini wanakuwa wanazichezea. Wewe ulipata fursa ya kufanya kazi mule ndani. Nyumba nzuri, mshahara ulikuwa unapewa mzuri, unakaa hapo hapo, unalala hapo hapo. Lakini ukatokea vitu ambavyo sitofahamu kama hivyo. Sasa labda ushauri unawaambia nini vijana kama hao ambao wanapata fursa afu wanazichezea?
Mimi nawashauri ndugu zangu, vijana wenzangu, tunapitia changamoto nyingi sana kwa sababu ya maisha. Unaweza ukawa mtiifu, mvumilivu kama kweli kama mimi jinsi nilivyo, lakini kuna mwenzako akasababisha yote hayo. So kwa tufikiri kabla kutenda.
Okay.
Tufikiri kabla ya kutenda. Unaweza ukakurupuka wewe ukaona uko sawa, lakini ukashawishi na mwenzako, yani ukaforce na mwenzako, wewe hujategemea mambo yote. Mimi sikutegemea yote. Kumbe mama kwanza pale ananichukua mimi alikuwa ananipenda. Amenitamani, sijui tuseme amenitamani kwa sababu huwezi kujua maisha yangu yako ya jua. Wewe mimi ni watu mimi shalobalo hivi fresh na muoshea safi kanipenda. Kwa kuna kushawishiwa pia. Kwa hiyo swala tuliangalie mara mbili. Sisi kama wanaume, vijana, tufikiri sana hapa mjini, mambo changamoto nyingi nyingi sana. Kwa hiyo makini sana ukiitwa sehemu ya kazi, fuata ulichoitiwa. Hivyo kitu na shauri.
Sasa. Bwana, naweza nikasema asante sana kwa kutuletea mkasa wako hapa studio zetu za Bdazzo Media.
Okay, nashukuru sana kaka.
Bwana, leo tulikuwa na moja mshikaji ambaye amekuja hapa, amefika studio kwa ajili ya kuzungumza naye na tumezungumza naye mengi kweli kweli. Kazi yetu ni ile ile kama nilivyosema mwanzo, kama ilivyoada, kuhakikisha kwamba tunatoa fursa kwa watu ambao wamepitia mikasa. Najua mikasa iko mingi kweli kweli, imejaa. Kwa hiyo kama wewe pia unatamani kuwasilisha mkasa wako hapa, unaweza ukadondosha comment hapo chini, upo wapi, utatupata vipi? Kudondosha comment sisi tutarespond, tutajibu. Kama utachia namba simu pia tutakupigia simu. Yes, ila kikubwa ndo kama hivyo jamaa alivyoeleza hapo, inabidi tufuate tumsikilize. Sio huyu tu, kwa wote ambao wanafika hapa wanaelezea mikasa yao. Kikubwa ni kujifunza. Wenzetu wamefanya, wamekosea, wametoka nje ya boksi, wamejiona wamefanya. Naamini ukikosa leo tutaweza kujirudia tena.
Acha jirude tena. Mimi ni kijana mtiifu kabisa, najielewa na.
Umeona bana. Kwa ndo kama hivyo. Kwa mimi naweza nikasema asante sana kwa time yako, kwa kuwa nasi kipindi chote kutokea hapa hapa mjengoni. Hakikisha tu umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele zitotokea ili uendelee kuwa mwanafamilia, ili pale taarifa zetu zinapotoka basi ujihakikishie kupata taarifa update bora zenye weledi wa hali ya juu kutokea hapa hapa Bdazzo Media. Mimi naitwa Presenter Bidazo, follow me on Instagram, Facebook na Twitter @bidazo_tz. Asante sana kwa time yako, tukutane tena baadaye. Bye bye.